Wakubwa, kama nilivyoshika hili yai, nataka nitakapolivunja, nataka maisha ya Mage yavurugike, vitu vyote ambavyo viko tumboni vivurugike, mtoto afie tumboni, ateseke, asipate amani, aumie, apate mateso ambayo hajawahi kupata. Kama ambavyo aliniibia mme wangu, akamchukua mme wangu, nataka na yeye apitie maumivu ambayo niliyapitia. Nataka popote Mponji alipo huko, moyo wake usitulie muda wote, uchechete, anirudie mimi, atamani kuniona muda wote.
Ah, Baraka.
Nakuaje tena? Mage kapata nini?
Mimi sijui bwana amepatwa na nini. Nimerudi nyumbani. Watu wanasema kwamba alianguka, wakamleta huko hospitali.
Na hospitali wamesema anasumbuliwa na nini?
Ah, daktari anasema ana tatizo na anapata sana changamoto yani kwenye afya yake, sijajua shida ni nini.
Inawezekanaje? Tunaweza tukamwona?
Haturuhusiwi kumuona, lakini daktari kasema atamruhusu tu kwa sababu hana tatizo lolote, apumzike tu kidogo.
Pole sana.
Asante sana.
Ila sawa. Kuna kitu nitakutafuta, tutaongea.
Sawa, hamna shida. Daktari anatuita, twende tukamsikilize.
Shoga yangu, vipi majibu? Jana ulifanikiwa kwenda kwa yule mganga?
Nimefanikiwa na nimeleta jambo langu, nimefanya kama nilivyoelekezwa.
Basi shoga yangu, kupe matumaini. Siku hiyo ambayo ni ya leo, si umeenda jana? Ya leo mkimwizio kimimba pokocho au anakwenda na maji.
We. Kwa hiyo utaka kuniambia kwa jinsi nilivyofanya jana nitarajie majibu leo leo?
Siku moja mimi nakuahidi, mimi mwenzio mwanaume wangu nimemteka, huwezi ukaamini. Asa wewe sembuse kile kimwanaume chako. Kile siku moja tu mwanaume anarudi kupigia goti. Niko hapa shoga yako nimekaa, mwanaume anarudi hapa hapa kupigia goti. Mwanamke wangu ajila nisamee shoga yangu.
We nitakuwa hata nikisema nifanye mambo yangu ni anirudie mimi, yani amwache yule kabisa mazima.
So poa. Mwanaume unamteka hivi shoga yangu, ule mganga so poa. Yaani ule mganga we, washendaga watu pale. Majibu ameletea mimi. Shoga yangu so poa yani. Yaani yule anaonekana takataka, wewe ndio unaonekana malkia shoga yangu.
Wewe
So
Mke wangu mamtwe.
wewe mbona kila ukiniona nimekaa na mtu we mke mke, kila mtu ajue mimi mkeo bwana. Haya, eleza shida yako unasemaje?
Amna mke wangu, nilikuwa nakwambia kwamba nimeshamaliza kudeki, nimeshamaliza kufua hivyo tena unavyoona.
Sikia, sikia. Vyombo ulivyolia jana, nilivyolia mimi, naomba ukavioshe. Na ndani nikipakuta ovyo ovyo hujanitandikia. Cha moto unacho wewe, ndani ulali, utalala nje sebleni.
Ila mpenzi, unajua hadi muda huu mimi sijala, eh?
Kwa hiyo kama hujakula, mimi mamako mzazi nikupikie wewe. Alafu mbona ukiniona na wageni wewe ndio yaani unakuwa lopo lopo, sijui hata ukoje. Hem, toka hapa kanioshee vyombo. Na nikivikuta vina sabuni nitakuonesha wewe. Kanioshee vyombo, yani usinione tu na mgeni wewe. Shoga yangu, umeliona hilo? Shaliteka mganga wetu huyo. Na shoga yangu.
nimeona.
Yaani yule mume wako kwako dakika mbili tu anarudi shoga yangu. Yaani huwezi ukaamini. Yule ananyamaza. Wallahi yule kesho twamzika mke mwenzio. Amini.
We
Amini, amini kweli.
basi mimi nakuamini sana.
Niamini shoga yangu maana wanaume sasa hivi mpaka walembelembe.
Kuona mimi nitapata majibu hivyo hivyo kama ninavyotaka.
Siku hiyo siku moja tu. Kama umefuata yale masharti ulioambiwa vile vile.
Vile vile.
Hakikisha hamna mtu alokuona hata mmoja.
Wala hajaniona mtu.
Basi kama kukuona mtu shoga yangu, majibu leo mchana saa 7 majibu anaingia. Shoga yangu. Yaani kama checheo. Ajoshesha mivyombo huko saizi. Kashafanya kila kitu, deki yeye, kufua yeye, vyombo anaosha yeye, na bado kunipikia. Na bado natoka naenda kwa shughuli zangu nalikuta naenda Puyanga nalikuta limekaa nyumbani tu limekaa kaa, unatoka wapi?
Shoga.
Zuzu ule mganga pambe shoga yangu, yani ule mganga natamani kila siku nimpelekee mizawadi tu.
Yaani kwanza nimekuamini, kwanza najisikia raha. Yaani nilichokifanya, yaani kama nayaona majibu yanakuja hivi.
Mamake mzazi tu kuna siku nilimjaribu shoga yangu. Kamuue mamako, mamake aja mbio mbio, mwanangu nifungulie mlango, mwanangu ataka kuniua. Nikasema kweli mganga kiboko shoga yangu.
We.
Basi yule wako, yani yule mwanaume wako wewe anarudi leo leo, hata hajafika saa 7 mwanaume wako anarudi.
Kwa atakuja tambia.
Baba njoo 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 njoo. Kuna kitu nimekumbuka, simu yangu haina hata vocha. Njoo njoo. Ndio ukanunulie vocha kwanza.
Ah, lakini mke wangu mpenzi, unaona vyombo vile pale bado naendelea kuosha.
Kwa hiyo tushaanza kubishana mbele za wageni, si ndio? Wewe unanijibu mimi? Unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi wewe?
Amna mke wangu.
Tusijibishane. Shika pesa hii, naomba ukanunulie vocha. Na usicheta kwa sekunde. Kanatema mati chini. Yakikauka ukurudi nitakuonesha. Asa yakauke hujarudi. Yaani nitakuonesha wewe leo. Nitakufanya mboga na hamna kula siku nzima wewe. Na huko ndani mkipakuta ovyo ovyo huko nitakuonesha wewe. Kanunulie vocha sasa hivi tena kimbia. Yaani sipite hata dakika 2 wewe. Sumilio na shoga yangu mganga huyo.
Ona.
Zurangu mambo ya mganga utaweza wewe? Mganga utamuweza yule mganga kiboko shogangu, mumeo anarudi anatambaa.
Mkanga.
Ajira, ajira, sio jua tena anaume shogangu.
Najua, nalisubiria likitokea. Yaani kama nimeanza kuwaza kama vile ndo majibu tayari. Yaani kama
Yanaweza kaa tayari. Kama uamini ungechukua simu mpige bwanako au tulia, tulia. Mwanaume wako anakuja mwenyewe bila kupaparuka.
yani kama naona kama atakavyokuja mama Shadia eti jamani.
Yule wako wako bibi, usiwe na papala. Litakuja muda huu, yani nakwambia litakuja hilo limumeo linatapatapa. Na kule sasa hivi tunasikia msiba au kijasho kimetoka. Tuko hapa hapa tumekaa.
Basi ngoja nitulie nimsubirie huyo mponji.
Tulia shogangu. Ah, we tulia.
Mashadi, vipi mbona pita pita sana getini kwangu wakati nilishakwambia nisikuone hapa?
Ni kweli mi nazunguka zunguka tu, imradi mtu yoyote akitokea humo ndani nimuulizie hali yenu, ila bahati nzuri wewe ndo unatokea hapa. Kwa ni hilo tu baba Shadia.
Sawa, nashukuru.
Mamage na Shadia wanaendeleaje?
Shadia nimempeleka boarding kwa sababu Mage anapitia changamoto ujauzito wake. Hapo unavyoona hivi nimempeleka hospitali.
Sasa ba Shadia, yani unawezaje kumpeleka mtoto boarding hujaniambia mimi mama yake eh? Yaani umekuja hata kuniomba ushauri, hata kunitumia meseji. Mage anasumbuliwa na nini? Maskini
Haoni tatizo, lakini yeye anasema anaumwa. Ni changamoto sana. Yaani unajua unaenda hospitali hawaoni ugonjwa, lakini yeye mwenyewe anakwambia nina ugonjwa, ninaumia, ninaumia. Yaani ilimkuta ameanguka, walimsaidia tu watu hapo, ameanguka chini kwa chota zake maji. Yaani huku kwenye ujauzito huku. Sasa sijui, naomba tu Mwenyezi Mungu asaidie, hali ni mbaya.
ameanguka chini. Kwa sasa hivi anaendeleaje?
Nimemwacha hospitali, hali yake sio nzuri kabisa yani.
Kwa hiyo yani madaktari wamempima labda wakagundua yani madaktari wamempima wameona labda anasumbuliwa na nini?
Yaani changamoto ya Mage ni kwamba yeye anasema anaumwa, lakini hospitalini hawaoni shida yoyote
Sasa itakuwa nini? Lakini subiri, lakini unakumbuka kipindi mimi mjamzito, mimba ya Shadi imenisumbua sana. Ilikuwa mchana na kuwa mzima, ila usiku naumwa na kuwa hoi. Hivi ni vipindi tu vya kawaida, afu wewe mwenyewe sio mara ya kwanza hizi hali unazijua wewe.
kweli. Lakini kwa Mage sasa imekuwa too much,
Ila tu mimba iko salama, yani tuseme mtoto.
yaani mimba tu. Sasa madaktari hawaelewi, yaani tunaomba tu Mungu asaidie, ila hali ni mbaya. Kwa sababu huko sijui wenyewe mtoto kama tutampata, sijui yani, lakini ya Mungu ni mengi. Sawa basi, ngoja nikapumzike kwa sababu sielewi.
Yes, mganga wangu hatari. Kumbe Zuu hajanidanganya. Na bado hujasema, bado tu kuja kunifuata mimi, unaambia umenimisi, umemisi mambo yangu, umemisi vitu vyangu. Ah!
Baraka, nimekuja hapa sema ngoja nifuate wito, nitiwe wito, labda unaweza ukanishauri kwa namna moja ama nyingine nikatibu haya matatizo yanaendelea kwenye familia yangu. Maki Jasmine kama unavyomuona vile, trip shamba, trip garage.
Mponji, kwanza nikupe pole sana. Kwa sababu yani katika maisha yako mpaka nakuonea huruma. Linatoka hili, linahama lile. Linatoka hili na mia hili. Lakini Suluhisho yake ipo. Mponji, nilikuja nikakutana na mke wako pale Mage. Akaniambia naota ndoto za ajabu sana. Na cha kushangaza alikufata wewe ukutaka kumsikiliza mke wako. Cha pili, anamuota huyo Mama Shadia Mponji, ushirikina upo.
Baraka, sikutegemea kama na wewe ndugu yangu na usomi wako na elimu yako hiyo unaamini katika ushirikina. Hivi Baraka, kama ushirikina ungekuwepo mimi ningekuwa hapa nilipo? Hivi nakuweje ndugu yangu na wewe msomi mzima unakuwa na akili kama za Mage? Mimi Mage ninamuelewa. Yule ni mwanamke wa bushi huko vijijini. Si unajua watu wa vijijini wanaamini katika ushirikina.
Mponji, unamwamini Mungu?
Mimi naamini Mungu yupo.
Sasa Mponji, utasemaje unamwamini Mungu usiyemuona ikiwa mtu jirani yako au muamini? Mponji, hata hivi vitabu vyenyewe vya dini vinavyomzungumzia Mungu vinaamini kuna uchawi. Sio kwenye Qur'an, sio kwenye Biblia. Vyote vinaamini uchawi upo. Sasa wewe elimu yako hii ya mzungu, kisa umeisoma kwenye vitabu, inakudanganya, unajiona kabisa kwamba uchawi haupo.
Sasa Baraka, mimi siwezi kuamini hicho kitu unachoniambia. Siwezi kuamini ushirikina. Baraka, ushirikina huo unauzungumzia wewe au anauzungumzia Mage ni kwa ajili ya watu maskini tu. Maskini wao ndio wanaamini katika hayo mambo ya uchawi uchawi, sijui kaniroga, sijui nisizae. Mage anapata changamoto ya uzazi kwa sababu zake mwenyewe, kwa sababu ameshaitwini akili yake huko. Hospitali unaenda kila tunavyompeleka ana ugonjwa. Yeye anasema anaumwa, na yule ni mwanamke wa kudeka deka tu.
Sasa kwa nini waseme hana ugonjwa?
Yeye anadeka, yule nilichogundua ni kwamba anadeka tu, haumwi chochote pale.
Mponji, usiseme hivyo. Mponji, utakuja kunikumbuka Mponji. Haya mambo yapo, usidanganywe na yule mwanamke Mama Shadia, naona ashaanza kukukamata wewe.
Yaani Baraka, hakuna siku umeongea pumba pumba kama leo. Yaani kama pumba ukienda mashineni ni zile pumba chafu zile za mwisho kabisa. Yaani unaamini katika uchawi, msomi mzima. Ngoja nikuache. Kama wewe umeniita mimi hapa kwa ajili ya kuniongelea kwamba sijui ushirikina, Mage anaumwa katika ushirikina, unaongea vitu ambavyo ni nonsense kabisa. Hivi na wewe bwana, nilikuwa nakuona kama mshauri, leo unakuwa na akili kama ya Mage. Kweli uko serious wewe na maisha na elimu yako wewe unaamini katika ushirikina? Ngoja mimi niondoke zangu.
Unakoelekea sio muda, yule mwanamke utamwona tena ni mbaya kwako. Huyu sio Mponji. Haya, sawa.
Shoga yangu huyo. Mbona umechoka sana?
Si unajua tena.
Nini?
Shoga yangu wewe. Yaani sijui jana ulikuwepo wapi wewe.
Mizunguko.
Mwenzo mimi jana nimeenda pale. Nikasema sikubali, lazima niende nikachungulie kweli mchongo tuliofanya umetiki au vipi.
Natumaini umetii.
Naenda pale basi najizungusha pale, mara nafanya hivi, mara pamponjua anatokea.
Katokea.
Akanambia, mama, we vipi? Si nishakukatalia kuja maeneo haya? Umefuata nini? Nikamwambia jamani, mimi nimekuja tu hapa, nazunguka zunguka tu, akitokea mtu humo.
Wajibebisha bebisha shoga yangu.
Niulizeni hali. Aya basi, mimi naingia zangu ndani, maana ndo alikuwa anatoka kwenye safari zake. Nikamwambia hamna samani.
Tena wewe.
Vipi nani Mage anaendeleaje? Yaani nafanya kama namjali Mage vile, kumbe Aya, Mage anaendeleaje? Mtoto anaendeleaje? Ndio kwanza anaambia mtoto sikampeleka bodi. Nikajifanya na mind. Yeye mwenye akanipalia juu, ikabidi mimi nipae nishuke chini.
Pia sila.
Nikampole, nikaanza kutia huruma. Mage vipi kwa sasa hivi anaendeleaje?
Akanambia Mage yuko hoi.
We shoga yangu sinaambie. Sitaki hata kuamini yani. Sitaki kuamini hicho kitu.
Sasa subiri bado yako.
Yule babu nyie.
We, yuko hospitali kapelekwa anaumwa sana.
Ehe.
Nikakimoyo anasema yes.
Lo, safi shoga yangu nyeupe.
We,
Acha kuniambia basi kweli mpango wetu umetiki.
umetiki lakini naona mambo hajakaa sawa kwa sababu Mponji naona bado yuko ngangari, yani bado hajapoa.
Nini tena? Jamani.
Akiwa na mimi anakuwa mkali.
Wewe naye vitu wataka kwa haraka haraka, si utulie, kashamaliza babu swala la mimba. Haya, hilo hapo taratibu. Au ngoja tumpigie, si ndio? Ngoja tumpigie babu tupate uhakika kabisa. Aita. Kapokea shoga yangu. Halo. Babu. Ni mimi Zuu. Nilikuwa nasema swala la mimba yule shoga yangu ulomleta limetiki, ila bado mumeo anakuwa mgumu. Kwa kila kitu umemaliza babu. Ni sisi tu kusubiria. Ah, basi sawa babu, jioni njema. Mpotea. Shoga yangu kila kitu tayari hapo. Kila kitu, kuwa tu mvumilivu. Yule babu sio poa, yaani kaniambia kila kitu kamaliza. Kwa ni wewe sasa kusubiria. Muda ndio huu hapa. Kwa tusubirie
Basi sawa, ngoja nivumilie tu.
Na yule babu sio Mungu. Swala la mimba kweli. Sasa hivi kashasema kila kitu tayari. Tayari kweli. Ile si shemeji bwana.
Ajira samani, nakuomba mara moja.
Shoga yangu nenda, nenda. Babu kiboko. Swali limetiki. Babu kiboko.
Mambo Mashadia.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, niambie, yani nimekosea nini tena? Maana wewe nishakuzoea ukija hapa ni shari tu.
No Mashadia. Siku zinatofautiana, sijui unajua. Unajua nini Mashadia? Nimekaa nimetafakari sana. Nikaja kujua kwamba nimekukosea sana katika maisha yangu. Mashadia, kumbuka mimi nawe tumetoka mbali sana Ajira wangu. Hivi vichangamoto ambavyo vimetokea hapa, naomba tuangalie namna gani tunaweza kuvisolve Hajira. Yaani nakuapia mamangu mwanamke. Hivi unajua mimi sijawahi kupenda mwanamke kama ambavyo nishai kukupenda wewe.
Hivi, yani unavyoniambia hivyo, wewe si mwanaume ambaye niliishi na wewe ndani ya miaka 7. Ukaniambia unanipenda, hakuna mwanamke mwingine si mzuri kama wewe. Oh, unanipenda sana, yani huoni wanawake wengine unaona kama vibibi. Leo yako wapi? Ukaniacha na bado ukamuoa mwanamke ambao alikuwa ni msichana wangu wa kazi ndani. Alafu sasa hivi unaniambia unanipenda. Oh, turudiane, tuwe wapenzi. We! Hey.
Ajira, mimi najua ni kiasi gani ambavyo nimekuumiza katika maisha yako. Mimi najua ni kiasi gani ambavyo nimeukosea moyo wako. Kumbuka zile ahadi zetu Ajira, kwamba mimi na wewe tutakufa wote. Kumbuka, kumbuka. Usihesabu tu mabaya yangu, kumbuka na mimi nina mema pia.
Sijasema kwamba hujanitendea uzuri, umenitendea mazuri na mengi sana, lakini swala la wewe kuniacha na ulivyoniacha unamuoa mdada wa kazi, bora hata ungeenda kumuoa hata mtu mwingine. Yaani uliniumiza sana kiukweli, uliniumiza. Na habari za kuniambia unanipenda na ulishia kunipenda kuliko mwanamke yote, huo ni uongo.
Sikiza basi Ajira, kwani Ajira huja ni misi? Sema ukweli basi, umesahau vitu vyetu vile.
Sikia nikwambie, yaani kama unataka kuwa na mimi Na hiyo kwanza ili nikufikirie. Mpe talaka huyo mwanamke tena hizi tatu. Afu ndo uje uongee na mimi kwa ujasiri kama unanipenda, oh nataka tuwe wapenzi, na sio wapenzi, ndoa. Sitaki kuzini mimi.
Mimi nahisi kama una kinyongo. Ngoja nikupigie magoti ujue. Naomba unisamehe haki.
Bashadia, naomba unyenyuke, mimi nitaenda kukufikiria. Mimi kwanza toka ulivyooa nishakusamehe muda tu. Wewe tu nyenyuka, mimi nitaenda kukufikiria. Ila kama nilivyokuambia, kama hujamwacha huyo mwanamke kwa talaka zake tatu, I say, sitaki kusikia hilo jambo.
Utanifikiria?
Ndiyo, nitakufikiria. Nipe muda nikafikirie.
Usinisahau tafadhali.
Sikusahau.
Kweli?
Nitakupa majibu.
Nitashukuru sana.
Shogangu.
Basi yani Jamani, ninakuwa na furaha mimi.
imeisha.
Yangu.
Mponje alivyokuwa, yani sijui niseme kitu gani. Misimamo si misimamo, yani yeye ndo yeye.
We.
Kujishusha ndo alikuwa hawezi. Leo kuniomba mimi msamaha.
Usiniambie basi shoga.
Huyo babu hatari.
Oh, babu kiboko. Shoga yangu mpe zawadi babu wa watu. Babu sio poa.
Yani Mponji leo hii ananiomba msamaha mimi.
Kwa magoti namuona vile. Nilikuwa nachungulia vile.
Yani sasa hivi nataka atakuwa analala kwangu. Kwake tena atapaona si kama wapi. Kama sijui jehanamu, yani tuseme kama gereza.
Bwana unaye dada na unatamba naye.
Nata.
Vipi wifi yangu?
Safi.
Ilikuwaje mpaka ukadondoka?
Yaani sielewi, nikawa na kinga maji. Niliona tu tumbo linaanza kuniuma. Tena kwa maumivu makali. Yaani wakati hapo ni nyuma nilikuwa sisikii dalili za tumbo. Yaani ghafla tu likaanza pap pap, ni maumivu makali sana. Baada ya hapo watu wakanisaidia nikapelekwa hospitali nikakaa sawa.
Pole wifi yangu.
Asante. Ila wifi, mimi nahisi haya yote anayoyafanya ni mke mwenzangu.
Una hakika atakuwa ni yeye?
100%, yaani si pepesi. Haiwezekani wifi kila siku ni mote yeye. Yeye ni nani kwangu? Ni mote yeye kila siku na mote na kuja kumtoa mwanangu naota yeye. Yaani unajua naota mpaka nashtuka natiririka jasho. Kwa nini si mote mume wangu ambaye nalala naye kitanda kimoja? Kwa nini sikuota wifi yangu? Mbona sijai kuwaota? Ni yeye tu. Hiki kitu anakifanya yeye.
Ila yote yanawezekana akawa ni yeye. Kwa sababu hata sijui nikwambie nini wifi yangu. Ila pole. Kama anafanya kweli hayo mambo, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na yani kila kiumbe kilichokopo chini ya jua, basi Mwenyezi Mungu kama kweli anafanya hivyo vitu, Mwenyezi Mungu basi atamuumbua. Hamna marefu yasiokuwa na ncha wifi yangu. Mimi naamini hilo.
Uko sahihi wifi. Hili ni Mama Shadi anafanya. Na hatuwezi kujua kakusudia nini au kapanga nini kunifanyia kwenye maisha yangu. Lakini Mungu yupo.
Ni kweli kabisa wifi yangu.
Na Mungu anaona haya yote ninayofanyiwa. Sidhani kama Mungu ataniacha. Nitazidi kumuomba na kumuomba nijifungue salama mtoto wangu, na kama anayafanya yeye, ipo siku tu tutajua, na maana siku za mwezi ni 40. Hakuna kitu ambacho kinajificha chini ya jua.
Kwa kusema kuwa Mama Shadi ana mambo ya kishirikina, mimi hilo jambo siliamini. Lakini binadamu huwa anabadilika wifi yangu kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi ninachotaka yani ujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Yaani jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naamini utajifungua salama.
Sawa wifi. Nitafanya ibada, nitazidisha, nitamuomba Mungu na hakika kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa wifi yangu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utajifungua salama. Ila ukiwa na shida yoyote usisita kuniambia, mimi nitakuja.
Sawa.
Sasa hizi Mage,
Salama.
unaendeleaje?
Vizuri.
Ah, pole, maana nimepita hapa kukuona, nimesikia huko hospitali, ila nashukuru umerudi salama na kama ninavyokuona uko salama kabisa.
Nani kakwambia mimi naumwa?
Sasa Mage, yaani hicho sio cha muhimu kwamba nani aliyeniambia unaumwa. Cha muhimu tu ulikuwa hospitali na umerudi salama, si ndio Mage?
Hajra, najua umekuja hapa kujua tu kwamba mimba yangu imeharibika au nimekufa. Mimba yangu haijaharibika na mimi niko salama na unaniona kama hivi.
Yaani Mage bwana, sasa kwani masuala ya mimba kuharibika au kutokuharibika, kwani itakuwa ndo wewe wa kwanza mimba kutoka? Yaani jamani Mage unanifurahisha kweli. Eh? Jitulize bwana, mi nimekuja kukuangalia tu, na hizo mambo za kusema si kuharibika si kufanyaje, mimi hata sikuwazii hivyo. Ninakuwazia mambo mazuri na ninakuombea kabisa ujifungue salama.
Na kwa taarifa yako tu, Mungu hakuruhusu ujauzito uingie kwangu ili uharibike. Mungu aliruhusu ujauzito uingie kwangu ili nizae, na nitazaa na mtoto wangu atakuwa na utamuona. Nitazaa salama salmini. Upo? Hasa wewe niandalie baby show na vingine utakavyoona vinafaa.
Hapa umefika. Sasa mimi sikuandalii baby shower tu, mimi nakuandalia baby shower. Si unajua baby shower ile unaandaa kama kipati fulani. Upo nyonyo? Mimi naondoka. Sawa eh? Ondoka kipenzi. Sio ya nguo yani baby shower. Upo nyonyo?
Wasalimie. Uliokuwa unataka limeshindikana.